Na kwa upande wa faida utaona kwamba faida yetu imekuwa ikikua. Mwaka 2019-20 tulipata faida ya bilioni 33.6. 2020-21 tulipata faida ya bilioni 64.74. Mwaka 2021-22 tulipata faida ya bilioni 63. Ilipungua kidogo sana, lakini inaonyesha namna gani ambavyo tumekuwa consistent katika utengenezaji wa faida. Lakini hii faida inatoka kwenye malimbikizo ya hasara ambayo tulikuwa nayo mwaka 2019 ya bilioni 19.31. Kwa hiyo katika kipindi cha kuanzia mwaka 2019 kurudi nyuma, shirika lilikuwa halitengenezi faida. Ilikuwa linatengeneza hasara throughout, na halikuwahi kutoa gawio, hakuwahi kutoa gawio hata mara moja kwa serikali. Kwa hiyo ndio maana tunasema lilikuwa ni shirika, na nadhani msajili wa hazina alikuwa anasema hapa kwamba, au kama mmekuwa mkimsikia, katika makampuni ambayo yalikuwa katika hatihati ya kufutwa, ilikuwa mojawapo ni NIC. Kampuni ambayo ilikuwa katika hatihati ya kufutwa kwa sababu tayari serikali ilikuwa imeona imewekeza sana lakini haipati tija yoyote kutoka kwenye hii kampuni. Eneo lingine ni utoaji wa gawio kwa serikali. Shirika lilikuwa halijawahi kutoa gawio kwa serikali kwa zaidi ya miaka 30. Zaidi ya miaka 30 lilikuwa halijawahi kutoa gawio. Kwa hiyo gawio la kwanza lilitolewa mwaka 2021 ambapo tulitoa bilioni 1.5. Lakini pia kutokana na faida ambayo tuliipata, mwanahisa ambaye ni serikali iliamua kubadilisha sehemu ya gawio lake la bilioni 12.05 kwenda kuwa mtaji. Kwa hiyo maana yake ukichukua kiwango ambacho tumekiweka tulikitoa cha bilioni 1.5 na bilioni 12.05 tulitoa zaidi ya bilioni 13.55. Lakini mwanahisa kwa sababu anaona kuna mwelekeo mzuri na pia kuna uwezekano wa kupata faida nzuri zaidi na kuwahudumia wateja zaidi, akasema bilioni 12 ziende kuongeza kuwa mtaji. Kwa hiyo mtaji wa shirika ukaongezeka kutoka bilioni 2.95 mpaka bilioni 15 ambayo ipo sasa.